Shalom, shalom. Katika kile kitabu cha Mwanzo 50 mstari wa 20, Yusufu anaambia ndugu zake, mliwaza mabaya, lakini Mungu alikusudia mema. Huenda ikawa kuna jinsi maadui zako wanakuwazia mabaya, kuna jinsi waliokuzunguka kwenye biashara, kwenye kazi, wanakuwazia mabaya. Lakini nataka nikupe habari njema leo. Neno la Mungu linasema yeye anakuwazia yaliyo mema. Haijalishi walimwengu wanasema nini. Lakini ikiwa aliyekupa pumzi, aliyekupa maisha, anasema anakuwazia yaliyo mema, simama imara. Inua macho yako juu, muangalie yeye. Anayo majibu. Kuna mahali huoni njia, yeye anayo njia. Kuna mahali huwezi kuongea, yeye anaweza kuongea. Kuna mahali huwezi kuona, lakini yeye anaweza kuona. Kuna mahali yameshindikana, kwake yeye yanawezekana. Kuna mahali huoni majibu, anayo majibu. Mwangalie yeye. Anasema anakuwazia yaliyo mema. Neema ya Mungu iliyojaa mema, matukufu na mazuri ikae juu yako. Lile ambalo unaminyana nalo akalete wepesi. Pokea hiyo neema ya kushinda katika yote, katika jina la Yesu Kristo. Kabla Disemba haijaisha, yale ambayo ulimwomba Baba tangu mwaka umeanza, akayalete kwenye maisha yako. Ikiwa Yusufu alipita kwenye zile changamoto zote, akashinda na mwisho akaingia ikulu, na wewe unaweza kushinda. Unaweza kushinda. Mema ya Mungu yakakujilie, baraka za Mungu zikakukalie juu yako. Mshike